Tabia tano ambazo unatakiwa kuzizingatia ikiwa unahitaji kuingia katika ndoa. Ni muhimu sana kutambua kwamba ndoa sio kucheza mziki, ndoa sio kwenda kula pilau, hapana. Ndoa ni jambo ambalo asilimia naweza nikasema 80 watu wengi wanakurupuka kuingia katika ndoa kwa maana hawajui maana ya ndoa. Wengi wao wanafikiri kwamba kuingia katika ndoa ni kwenda kufanya mapenzi. Hapana. Kuingia katika ndoa ni kuingia katika mfumo wa maisha mengine, hali ambayo unakutana na mtu ambaye ametoka katika familia nyingine na umetoka katika familia nyingine, hali ambayo inaweza ikaleta changamoto ikiwa hujajiandaa na mambo ambayo utakumbana nayo katika ndoa, na kama hujamchunguza vizuri mwenza wako ni kwamba hiyo ndoa haiwezi kudumu. Kwa hiyo kuna tabia ambazo unatakiwa uweze kuzizingatia ikiwa unahitaji kuingia katika ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba ikiwa unahitaji kuingia katika ndoa, kuna tabia ambazo unatakiwa kuanza kuzizingatia au kuanza kujifunza ili uweze kuishi katika hizo tabia ikiwa unaona kabisa hauna hizo tabia. Kwa hiyo nimeweza kusogezea tabia ambazo unatakiwa kuzizingatia ikiwa unahitaji kuingia katika ndoa. Tabia ya kwanza ni tabia ya kuwajibika. Ni muhimu sana kujua kwamba unapoingia katika ndoa, haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, unatakiwa kujifunza namna ya kuwajibika. Kama unaleta shilingi 100 na wewe mwanaume unaleta shilingi 100, mnakusanya nyote inakuwa 200, mnafanya maendeleo. Sio kwamba mwanaume ndiye awajibike peke yake, hapana. Ni kwamba unatakiwa ujifunze tabia ya kuwajibika ili kama utaingia katika ndoa, ndoa iwe na yani iweze kupiga hatua kubwa kuliko wewe mwanamke au kuliko wewe mwanaume unategemea mwanamume au mwanamke ndiye alete kila kitu. Hapana, ni kwamba anza kujifunza tabia ya kuwajibika kabla ya kuingia katika ndoa. Na pia tabia nyingine, tabia ya kuomba msamaha. Ni muhimu sana kujua kwamba kama unahitaji kuingia katika ndoa, unatakiwa kuweza kujifunza tabia ya kuomba msamaha. Unaweza kuwa na mtoto mdogo unamuomba msamaha, unakutana na mama yako unamuomba msamaha. Hii ni mojawapo ya tabia ambayo unatakiwa kuanza kuizingatia, kwa maana asilimia kubwa ya ndoa nyingi zinazovunjika ni kwamba haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, ni kutoshindwa kuomba msamaha pale anapomkosea mwenza wake. Kwa hiyo ni mojawapo ya tabia ambayo unatakiwa kuizingatia ikiwa unahitaji kuingia katika ndoa. Na pia tabia ya tatu ni tabia ya kujifunza kukubali madhaifu machache au madhaifu ambayo yanavumilika kwa mwenza wako. Ni mojawapo ya tabia ambayo unatakiwa kujifunza. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanaume au mwanamke anapokutana na mtu, wanapoingia katika mahusiano, kila mmoja ametoka katika familia tofauti tofauti, hali ambayo ile familia inaweza ikawa imemlea vibaya au imemlea vizuri. Kwa hiyo kuna tabia ambazo unatakiwa kuweza kuzivumilia au tabia ambazo zinaweza kuvumilika katika ndoa. Kwa hiyo unatakiwa uanze kujifunza hii tabia ya kuanza kuvumilia katika yaani uanze kuvumilia, yaani uanze kujifunza tabia ya kuvumilia madhaifu ya mtu mwingine ambayo ni ya kawaida, kwa sababu kuna tabia ambayo mtu au madhaifu ya mtu ambayo unaweza kuyaona ukasema haya naweza kuyavumilia. Kwa hiyo ni mojawapo ya tabia ambayo unatakiwa kuizingatia kabla ya kuingia katika ndoa. Na pia tabia nyingine ni tabia ya kumnyenyekea mwenza wako pale unapoona umemkwaza. Ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya tabia ambayo unatakiwa kuizingatia kabla ya kuingia katika ndoa au ikiwa unahitaji kuingia katika ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua kwamba hii ni mojawapo ya tabia ambayo unatakiwa kuweza kuizingatia ili unapoingia katika ndoa kusiwepo na marumbano ya aina hiyo. Na pia tabia nyingine ni tabia ya kujifunza kutatua migogoro. Hii ni mojawapo ya tabia ambayo ni muhimu sana kuweza kuizingatia ikiwa unahitaji kuingia katika ndoa. Kwa hiyo kama unahitaji kuingia katika ndoa, hakikisha unaizingatia hii tabia ya kuweza kutatua migogoro, kwa sababu katika ndoa lazima kuwepo na migogoro. Yaani hakuna ndoa ambayo ina migogoro. Kwa hiyo hakikisha unaanza kuizingatia hii tabia ya kutatua migogoro. Itakusaidia sana katika ndoa yako. Ikiwa unahitaji kupata ushauri au video za kufanya faragha au kiunganishi cha kufanya faragha, ni cheki WhatsApp ili uweze kupata mafunzo zaidi na uweze kupata semina ambayo itakusaidia wakati wa kufanya faragha au wakati wa kumtafuta mtu sahihi. Na pia unaweza kupata kitabu hiki. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi au kuingia katika ndoa sahihi. Ni cheki WhatsApp kwenda namba 0713728736, na kama upo nje Tanzania anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante.